Naam, sina shaka mtazamaji wa Jamvi Online TV uko vyema kabisa. Aha, na karibu tuungane hapa kwenye Morning Crew ambapo unapata fursa ya kuweza kufahamu vile vichwa vya magazeti ambavyo vimepewa uzito kurasa za mbele sambamba na kurasa za nyuma. Jumatano hii hapa tulivu kabisa tuko nayo ikiwa leo ni Februari 19 mwaka huu wa 2020. Naitwa Zuleha Isa, ukiniita katoto zuri itakaa kwa uzuri kabisa hapa, utanifanya nijisikie vizuri ukiniita hivyo. Moja kwa moja hapa nitaanza na Jamvi la Habari gazeti. Aha, ukurasa wake wa mbele hapa. Aha, taarifa ambayo inaipamba gazeti hili inasema nishati kutimiza ndoto ya Magufuli sekta ya viwanda. Zaidi ya asilimia 75 ya vijiji, kata na vitongoji kwenye halmashauri zina umeme, lakini umeme huo umechangia pato la kaya kukua, huku sasa kuunganisha umeme sio anasa kwa wananchi. Taarifa hii utaipata vyema hapo ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati ukurasa wa 5 hapa habari nyingine inasema taarifa lukuki SGR. Kwa ufupi hapa ni kwamba inapunguza muda wa kusafiri kwa asilimia 81 ikilinganishwa na reli ya kawaida, wakati treni moja inabeba tani zaidi ya 10,000. Haya, taarifa hii iko vyema hapa ukurasa wa 5. Wakati ukurasa wa 5 nikisalia hapo, taarifa nyingine inasema Mashinji atimkia Chadema, lakini kiherehere kumtokea puani Zitto Kabwe. Taarifa hiyo pia inaendelea vyema hapo mtazamaji, ukurasa wa 5. Fanya tu kupata nakala yako gazeti hili la Jamvi la Habari. Aha, taarifa hii utaipata kwa uzuri kabisa. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele inasomeka hivyo mtazamaji, kama unavyoona gazeti hili limepambwa kwa rangi nyekundu, nyeusi, aha, kwa uzuri hapo pamoja na rangi ya kijani. Wakati gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele hapa akiwa imeandika siri za kimkakati Chadema shakani, ni kufuatia waliokuwa wajumbe wa kamati kuu secretariat kutimkia CCM, lakini namba tofauti kero za muungano. Kwa ufupi hapa ni kwamba ni nani yuko sahihi? Hili ni swali ambalo mtu anaweza kujiuliza kuhusu idadi kamili ya kero za muungano zilizobaki baada ya kusikiliza viongozi wanaohusika na swala hilo. Kwa nyakati tofauti, viongozi wamekuwa na kauli zinazopishana kuhusu idadi ya kero hizo. Kwa taarifa kamili, aha, inaendelea hapa ukurasa 13 mpaka 14 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa pili hapa, Mkapa ataka sekta binafsi umma ziwajibike pamoja. Ni kivipi? Ukurasa wa pili itakujuza kiundani hapo. Wakati Sabilo atibua mipango ya Yanga. Haya, wakati ukurasa wa 5 hapo inasema Zitto Kabwe ana kesi ya kujibu, adhabu hii itamuhusu. Adhabu gani hiyo? Tafadhali pata nakala yako ukurasa wa 5 hapo, ina undani wa taarifa hiyo hapo. Wakati watoto wanaotelekezwa waongezeka Tanga, taarifa hiyo pia iko vyema hapo ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa 3 nikisalia hapo ni kwamba janga la moto, wafanyabiashara Tegeta waeleza moto ulivyowaachia madeni pamoja na ukata. Haya, wakati habari upande wa kimataifa ni kwamba watoto wawili wafa, 11 hoi kwa kula chapati zenye sumu. Taarifa hiyo utaipata vyema hapo ndani ya ukurasa wa 28 gazeti hili la Mwananchi. Na muonekano wake ukurasa wake wa mbele, mtazamaji, kama unavyoliona hapo, linaonekana kwa uzuri tu na kusomeka hivyo. Na nikihamia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mbele hapa imeandika chaguo la Mbowe la ng'oka Chadema, ni Dr. Mashinji aliyekuwa katibu mkuu kwa miaka 4 mfululizo awa katibu mkuu wa tatu wa chama hicho kutimkia CCM. Lakini Chadema wasema walitarajia hilo, ndiyo maana hakuteuliwa tena, wadai aliandaa mwenyekiti mgombea urais akakwama. Haya, taarifa hiyo mtazamaji utaipata vyema hapa ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Wakati ukurasa wa 3 wenyewe ikiandika wanaokula vyakula vya kusindika hatarini kupata saratani ya damu. Kama nawe ni mmoja wapo, basi habari hii ikufikie kwa uzuri tu, na tafadhali pata kwa wingi nakala hii uweze kujua chakula gani hicho ambacho kimezungumziwa hapa, au ni vyakula vyote vya kusindika. Lakini haya, wakati ukurasa wa pili hapo nasema Zitto akutwa na kesi ya kujibu, lakini kuanza kujitetea Machi 17 mwaka huu, na hukumu ya Kinana Makamba Membe kutolewa wakati wowote kuanzia hivi sasa ninavyozungumza. Taarifa hii inaendelea vyema hapo ukurasa wa 4 Wakati muonekano wa gazeti hili mtazamaji la Mtanzania ukurasa wake wa mbele linasomeka hivyo ambavyo unaona. Na nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kupoteza wakati hapa limeandika Zitto anasema sihofi chochote. Haya, taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa pili, na habari picha hapa ikimuonyesha yeye Zitto Kabwe pamoja akisindikizwa na wafuasi wa chama hicho wakati akitoka kusikiliza kesi ya uchochezi inayomkabili katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Haya, wakati ukurasa wa pili hapa wachambuzi wasema pigo Mashinji kuhama Chadema ni kivipi? Ukurasa wa pili itakujuza kwa undani tu. Ukurasa wa 4 inaandika ulawiti sasa ni shida nchini. Haya, sehemu ya tatu hiyo. Wakati ukurasa wa tatu yenyewe ikisema utata waibuka vifo vya ng'ombe 1400 waliokamatwa hifadhini. Taarifa hiyo mtazamaji utaipata vyema hapo ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati ukurasa wa tatu tena ni kwamba kiongozi wa CCM akutwa amekufa kando ya barabara. Ni nani huyo? Ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kata ya Katoke Muleba mkoani Kagera. Huyu ni Jasper Jason mwenye umri wa miaka 41. Aha, na muonekano wake ukurasa wa mbele gazeti hili likisomeka hivyo kama unavyoona mtazamaji. Aha. Wakati nikilipindukia gazeti la Habari Leo lenyewe gwiji la habari Tanzania ukurasa wake wa mbele hapa likiandika hofu ya tanda upinzani. Ni juu ya nini hiyo? Ukurasa wa pili hapa itakujuza kwa uzuri tu. Wakati habari picha hapa ikionyesha mafundi wa kampuni ya Yapi Merkezi ya Uturuki wakiendelea kujenga handaki lililochongwa kwa ajili ya kupita reli ya kisasa yani SGR ndani ya mlima lenye urefu wa kilomita 1 wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro. Haya, taarifa hiyo kwa vyema hapo utaipata tu kwa uzuri tu. Wakati ukurasa wa pili ikiandika Muhimbili kupandikiza mimba kwa shilingi milioni 2 tu. Haya, habari nzuri hiyo na iwafikie wale wote ambao wanatamani kufanya hivyo. Wakati ukurasa wa tatu hapa inasema Zitto ana kesi ya kujibu juu ya uchochezi. Haya, taarifa hiyo ukurasa wa tatu utaipata kwa uzuri tu. Wakati nikisalia hapo ukurasa wa tatu tena ni kwamba waliotafuna fedha mbichi wapewa siku 7 kuzitapika. Ni kina nani? Kwa ufupi tu ni kwamba mkuu wa mkoa wa Songwe Nicodemus Mwangela ametoa siku 7 kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri 5 za mkoa huo kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi walioshindwa kuwasilisha fedha za makusanyo ya mapato ya ndani, yani waliokula fedha mbichi. Hatua hizo ni pamoja na kupeleka orodha ya majina hayo TAKUKURU ili hatua za kijinai zichukuliwe dhidi yao. Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa tatu, mtazamaji, pata tu nakala yako uweze kufahamu kiundani kabisa. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele hapo ikisomeka hivyo kama unavyoona mtazamaji. Na moja kwa moja sasa nikiliendea gazeti la Jiji lenyewe ukurasa wake wa mbele hapa limeandika Dr. Mashinji huyo CCM afichua mazito. Haya, asema utendaji wa Rais Magufuli hauna mfano, lakini asisitiza CCM ipo tayari kuendeleza wananchi, lakini aeleza kila kitu juu ya siasa feki za Chadema. Haya, taarifa hii utaipata vyema hapa ukurasa wa tatu. Kama tu ukifanya kununua nakala yako utaipata kwa urefu zaidi. Wakati ukurasa wa 4 ikiandika kesi za ubakaji za ongoza Singida, wakati ukurasa wa pili ikisema giza zito ng'ombe waliokufa pori la Maswa. Haya, wakati ukurasa wa tatu nasema Zitto ana kesi ya kujibu watu 10 kumtetea. Haya, na muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele ikiwa inasomeka hivyo kama ambavyo unaona. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hapa nasema CCM yazidi kuvuna vigogo wa Chadema, lakini Dr. Mashinji aomba kujiunga na CCM ashiriki kuleta maendeleo. Ashiriki kuleta maendeleo. Lakini Chadema yaanika ilivyomshtukia ushiriki wake na Mwambe, yasema bado wapo na wengine. Haya, taarifa hiyo inaendelea vyema hapo ukurasa wa 4. Wakati ukurasa wa 4 tena nikisalia hapo ni kwamba Zitto apatikana na kesi ya kujibu mahakamani. Haya, sawa.
Wakati ukurasa wa 11 anasema ng'ombe 1400 walioamriwa kurudishwa wafugaji wafa. Haya, habari hiyo utaipata vyema hapo ukurasa wa 11, wakati muonekano wake ukurasa wa mbele ikiwa inasomeka hivyo. Na sasa nakamata ni wasaa wa habari za kimichezo ndani ya magazeti haya ambayo tayari nimekusomea kurasa zake za mbele. Moja kwa moja hapa ni gazeti la La Jiji limeandika Yanga FC pointi 3 mechi 3. Haya, wakati Tanzania mtegoni CHAN 2020 na Twiga Stars yazidiwa ujanja UNAF. Haya, wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa nyuma, ikiwa inasomeka hivyo kama ambavyo unaona mtazamaji. Na nikikamata sasa gazeti la Habari Leo upande wa kimichezo hapa linasema Simba mwendo mdundo. Haya, wakati Yanga ya kata pumzi. Na TFF yavunja kamati ya waamuzi. Imekuwaje tena hapa jamani? Pata nakala yako hapo ukurasa 21 ina undani wa taarifa hiyo. Wakati muonekano wake ikiwa inasomeka hivyo ambavyo unaona. Na sasa napindukia gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii upande wa kimichezo hapa linasema wameshikwa tena. Ni kina nani? Ni Yanga mikononi mwa polisi. Haya, hiyo ikiwa ni sare ya 3 mfululizo. Haya, wakati Ndayiragije afurahia kundi la Stars huko CHAN. Haya, wakati muonekano ukurasa wa nyuma ikisomeka hivi ambavyo unaona mtazamaji. Kwa uzuri kabisa hapo. Na nikipindukia sasa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ukurasa wake wa nyuma hapa ikiandika mdudu wa sare azidi kuing'ang'ania Yanga. Wakati Omotola ambakisha Irene Paul kwenye filamu. Haya, upande wa burudani hapo ukurasa 21 na 22 inaandika Ndayiragije anasema kwa kundi hili tutapeta CHAN. Haya ni maneno hayo ya Ndayiragije. Na muonekano wake ukurasa wa nyuma ikisomeka hivi ambavyo unaona mtazamaji. Na inanipa fursa mimi kuweza kuelekea gazeti la Mwananchi upande wa kimichezo lenyewe likiandika Chama ang'olewa avunja ukimya, lakini Sabilo atimua mipango ya Yanga, na wakati huo huo Zungu aibuka sakata la waamuzi ligi kuu. Na nukuu hapa nasema TFF iweke utaratibu wa kuwa na program maalum ya kutoa mafunzo kwa waamuzi ili iwajengee uwezo. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Azzan Zungu. Haya, na muonekano wake ukurasa wa nyuma ikisomeka hivyo ambavyo unaona mtazamaji. Na nikikamata gazeti la Jamvi la Habari upande wa Jamvi Sport huku inasema Yanga yatoka mguu sawa na Polisi, wakati Taifa Stars yapangwa kundi D na TFF yamtumbua mwenyekiti kamati ya waamuzi. Na haya, wakati upande wa michezo kimataifa ni kwamba Pogba si mali ya Ole Gunnar Solskjaer. Kivipi tena? Pata nakala yako gazeti hili la Jamvi la Habari upande wa kimichezo ukurasa wa 22 ina undani wa taarifa hiyo na muonekano wake ukurasa wa mbele wa nyuma kumradhi. Na haya ikiwa na muonekano huu hapo. Wakati nikihitimisha na gazeti hili la Majira, gazeti huru hili la kila siku, nasema Yanga yalazimishwa sare na Polisi Tanzania, mwamuzi akataa bao la Polisi. Imekuwaje hapo? Pata nakala yako uweze kujua kiundani tu. Wakati Twiga Stars yakubali kichapo kwa Morocco. Haya, na muonekano wa gazeti hili kurasa wake wa nyuma ikiwa inasomeka hivi ambavyo unaona. Na mtazamaji wa Jamvi Online TV kupitia Morning Crew kwa nami Katoto Zuu ama Zuleha Isa. Nimekuletea udondozi huu wa magazeti kwa uzuri tu. Kumbuka jioni tutakuwa na timu nzima hapa ya Evening Crew kwa maana ya Lulu Ringo, Stanislaus Kivumbi na wengine wengi tu kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali za ndani, za nje pamoja na za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali iwe ya ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.